Kwa upande wao, wadau wa mnyororo wa thamani walioshiriki kwenye mafunzo hayo wamelipongeza na kulishukuru shirika hilo kwa elimu nzuri wanayoipata, huku wakiahidi kushirikiana na shirika hilo katika utekelezaji wa ajenda mbalimbali ili kufikia malengo sanjari na kuchagiza ukuaji wa uchumi katika jamii na taifa kwa ujumla. Hawa ni miongoni mwa wadau ambao wameshiriki mafunzo hayo.
Naitwa Pelagia Ludoviki Kinyonto, ni mjasiriamali ambaye najihusisha na uongezaji wa thamani kwenye zao la maharage, maharage lishe. Uongezaji wa thamani kwenye maharage lishe, tunaanzia shambani hatimaye kuja kutengeneza bidhaa ambazo zinatokana na maharage. Nipo hapa kwenye mkusanyiko huu ambao umehusisha wajasiriamali ambao tunawezeshwa na shirika la ADECH. ADECH ambao wamekuwa wakitusaidia wajasiriamali kwa kutujengea uwezo na kutufundisha mambo mbalimbali. Kwa hiyo shirika la ADECH ni shirika ambalo linasaidia jamii kwa kutoa elimu ya afya lakini pia ya kilimo. Kwa hiyo sisi kama wajasiriamali kimsingi inatufaa zaidi kuwa na hawa watu wa ADECH, na tunaona ni watu ambao wanatusaidia kwenye jamii yetu, wanaleta matokeo chanya kwenye jamii yetu. Lakini pia naweza kuwashauri wenzangu kuendelea kutekeleza yale ambayo tunayapata na kuyasikia kutoka kwa watu wa ADECH ambao wamekuwa wakituongoza ili tutekeleze mambo yetu kwa kufuata utaratibu ambao ni wa msingi sana. Na imekuwa ni jambo la baraka kwetu kwa sababu wanatuongoza ili kufikia malengo. Pia ADECH ni shirika ambalo linasaidia katika huu mkoa wa Rukwa, na tunaomba serikali waweze kuwasaidia kutokana na yale wanayoyatoa, waweze kuwawezesha ili kwamba wafikie malengo, tuwafikie wananchi kwa asilimia kubwa, lakini pia ADECH wawafikie wajasiriamali kwa sehemu kubwa.
Aidha, serikali imeombwa kuunga mkono juhudi zinazofanywa na shirika la ADECH ikiwa ni pamoja na kuliwezesha vitendea kazi ili kurahisisha utendaji kazi kwa shirika hilo na kuwafikia kwa urahisi wadau wa mnyororo wa thamani.
Majina, mimi naitwa Abdulkarim Isa Bachae au maarufu Kombolela, napatikana katika soko la Sabasaba mkoa wa Rukwa, Sumbawanga. Kwanza nianze kwa kuwashukuru ADECH kwa mafunzo waliotupatia. Natumaini kabisa kwa mafunzo tuliyopata ya kuongeza thamani kwenye mnyororo wa mazao au mnyororo wa kilimo kupitia ADECH, ukweli kabisa tumeona tutavuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kubwa tu tunachokiomba kwa serikali waweze kusapoti shirika hili la ADECH ili waweze kuongeza nguvu na kuwasapoti katika kutusaidia sisi wajasiriamali wadogo wadogo ili kuweza kuongeza kipato, pia kuongeza kipato kwa taifa kiujumla. Ukweli kuna mafunzo tumeyapata, tunaweza kusema toka tumeanza biashara au toka tumeanza kilimo hatujawahi kuyapata. Kwa hiyo kwa mafunzo haya tunatoa wito kwa serikali kuisapoti shirika hili la ADECH ili waweze kutuwezesha na sisi wajasiriamali wadogo tuweze kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Kuna mengi tumeyapata, tunaamini kabisa kama shirika litawezeshwa na serikali au na wadau wengine wanaopenda maendeleo ya mkoa wa Rukwa au ya Tanzania kwa ujumla, ukweli tutafika mbali kabisa. Asante.